Nakubaliana naye Hemed Morocco, yako mambo sikubaliani naye.
Mhm.
Kwa mfano, sehemu ambapo nakubaliana na Hemed Morocco, ya kwanza kutokuwa na Mbwana Samatta sasa hivi mimi wala kwangu sioni kama ni issue.
No.
Yes, kwa mazingira ambayo tuko nao sasa hivi tunatakiwa kutengeneza timu ambayo itakuwa na hao kina Clement Mzize wapate muda wa kucheza. Mimi Samatta kutokuwepo sioni kama kuna shida. Lakini jambo jingine ambalo nakubaliana na Hemed Morocco, kuwatumia wachezaji vijana ambao hawapati nafasi ya kucheza huko nje ya nchi, kuwaleta huku sio kitu kizuri, kwa sababu unahitaji muda mwingi wa kuandaa na kuwaacha waweze kuadapt. Kwa hiyo katika hali kama hiyo huwezi ukariski kuwaita kwenye kipindi hichi cha muda mfupi, wakati muda huu unatakiwa kuwa na timu ambayo inaweza kwenda kutafuta matokeo tu. Ndio tunachokitaka kwenye hizo mechi za kuwania kufuzu AFCON. Sasa wale wachezaji ambao wanahitaji muda mwingi ili uweze wapate muda mwingi ili uiandae timu, sasa hivi hatuhitaji huo muda kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Yaani hao wachezaji hatuwezi kuwahitaji kwa sababu huo muda hatuna. Lakini jambo ambalo Hemed Morocco sikubaliani naye ni kusema mchezaji kama Msuva unamwacha kwa sababu anashughulikia masuala yake ya kimkataba. Unless kama mchezaji mwenyewe ndo alisuggest kwa mwalimu kwamba naomba uniache kwa sababu nina vitu vyangu nataka nivikamilishe, hapo sina shida.
Kabisa.
Lakini kama kocha alifikiri kwa sababu Msuva yuko kwenye transfer moves hawezi kutufaa kwa sasa, that is wrong, kwa sababu tu wachezaji wengi duniani huwa unawakuta wako kwenye World Cup au kwenye michuano ya Euro na watu wanawafuata hotelini, discussion za mikataba yao kuhama timu zinafanyika kama kawaida. Kwa hiyo wala huwa sioni kama kuna tatizo, isipokuwa kama mchezaji mwenyewe ndo ameomba apumzishwe, mimi kwangu wala sioni kama kuna tatizo. Lakini kama ni mwalimu yeye kwa fikra zake ndo aliona nimwache Msuva mpaka amalize issue zake, kwangu mimi hapo nitakuwa nina tatizo kidogo, kwa sababu nimeona barani Ulaya wachezaji wengi wana sign contract na wako kwenye tournament kubwa. Mwaka 2016 Antoine Griezmann wakati yuko kwenye michuano ya Euro ilikuwa inafanyika nchini Ufaransa, ndio FC Barcelona walimuapproach pale, akasaini contract ya miaka 4 ya kuitumikia FC Barcelona, yuko kwenye mashindano ya Euro. Kwa hiyo wala mimi sikuwa naona shida kama kulikuwa kuna haja ya kumwacha Msuva kwa sababu hiyo. Lakini eneo jingine ambalo nafikiri tunatakiwa kukubali kama Watanzania, kocha tumuache afanye kazi yake, isipokuwa Hemed Morocco. Mimi kwangu nafikiri kama kuna kitu cha tofauti msimu huu amekifanya tofauti na nyakati nyingine ambazo amekuwa akiita kikosi cha timu ya taifa.
Mm.
Safari hii amekuwa more professional kwenye kutoa kikosi chako. Lazima uwaambie Watanzania ambao ndio wenye timu pia, kwa sababu timu ya taifa sio timu ya mtu mmoja, ni timu ya taifa zima. Unapofanya maamuzi ya kwenda na wachezaji hawa na wengine hujaenda nao, kama kocha ni vyema ukazungumza kwa nini umewaita wachezaji hawa na ni kwa nini, na kwa nini hao wengine uliwaacha kwenye hichi kipindi, na unatolea tu sababu. Ndicho wanachokifanya makocha wengi barani Ulaya. Bwana, nimeita kikosi hiki, kundi hili la wachezaji nimeliita kwa sababu sasa hivi ninahitaji jambo moja mbili tatu, na ninaamini hawa wachezaji niliowaleta ndio wanaendana na haya mahitaji nilokuwa nayo kwa sasa. Hichi ni kitu kizuri sana kwa mwalimu kukifanya, na Hemed Morocco mimi hapo nimpongeze.
Mm.
Tofauti na ilivyokuwa nyuma, wakati mwingine unajua ukiwa hujawaita baadhi ya wachezaji tena star players, unaacha maswali mengi huku nyuma, watu hawaelewi. Na Watanzania wengine sio sawa na Watanzania ambao wanafuatilia michezo. Wako watu ambao wanaelewa huyu kaachwa kwa sababu hakuwa anacheza, lakini wako wengine hizo taarifa pia hawana. Kwa hiyo ukiwa kama kocha ni vyema yes, ukajustify kwamba wachezaji fulani nimewaita kwa sababu hii na hii.
Kabisa. Na ukalielezea ya.
Nakumbuka hata hii Euro iliyoisha mwezi uliopita, kocha wa kikosi cha aliyekuwa kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya England Gareth Southgate alizungumza, kwa nini sijamuita Jordan Henderson, kwa nini sijamuita Jack Grealish, kwa nini sijamuita mchezaji mwingine. Hizo justification unazitoa kama kocha, unaacha hata kwa haya maswali mengine hayawezi kuzaliwa maswali mapya, kwa sababu umeshatoa justification zako kwa nini umeliita kundi hili la wachezaji na hujaita wachezaji wengine, kwa sababu kiuhalisia taifa lina wachezaji wengi.